Namshukuru Mungu tumefika salama na tulifanya section moja ya training jioni na ilikuwa ni nzuri. Tulijaribu kuondoa uchovu, fatigue ya safari na wachezaji wote walikuwa katika afya njema mpaka tunaamka asubuhi sasa hivi, physical mentality wako vizuri na tutafanya section training tena leo jioni kabla ya mchezo wa kesho. So tuko vizuri, tuko vizuri maana kwamba tunapata siku mbili za kurecover, kujaribu kuondoa fatigue, kupata training tofauti na tulivyoanza kucheza Kongo, hatukupata muda mzuri wa mazoezi. Nafikiri bado tuna nafasi ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, especially tunacheza katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hivyo nafikiri tuko vizuri na tuko tayari kwa mchezo wa kesho. Kwa ufupi, tunalikubali hilo, tuna upungufu katika sehemu ya ushambuliaji, na nafikiri mnaweza mkaona jinsi ilivyokuwa ngumu kwenye kupata mshambuliaji namba 9 katika nchi yetu kwa sasa. Lakini mimi nafikiri modern football ni mchezo kwa sasa hivi unachanganya, mtu yote anaweza kufunga. Tumejaribu kufanya combination kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kufunga kwenye timu yetu na ime prove baadhi ya mechi kwenye CHAN. Nafikiri ni kazi yetu kama walimu kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kujaribu kuhakikisha kwamba tunamaliza hilo tatizo, na that area kwenye mpira ni inataka muda, sio kitu cha mara moja, sio. Na mara nyingi kwenye scoring inaanza kwenye vilabu, kwenye national team unachukua proper players ambao wanajua wamefanya vizuri katika vilabu vyao. Kwa hivyo ni swala la kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kujaribu kuhakikisha kwamba tunaondoa hilo tatizo, na naamini kwamba tunaendelea tofauti na tulivyokuwa tuko nyuma. What I believe that for future tutalipatia tatizo hilo, tutapatia solution hilo tatizo. Kwenye timu kuna madokta, kuna coaches, kuna manager na kila mmoja anafanya kazi yake. Kwa hivyo mimi nachukua maamuzi ya doctors. Siwezi kumjumlisha mchezaji bila kupata authorization ya doctor, lakini sometimes vile tunafika mbali zaidi, tunajaribu kuwauliza madaktari wa wenye vilabu. Kwa hivyo hakuna taarifa yoyote ambayo nimepata kwangu mimi kwamba Mzize amekuwa na injury, na all the time tuna monitor wachezaji wetu kuhakikisha kwamba wanakuwa wako vizuri, sio mpaka mazoezi ya jana Mzize alicheza vizuri na ameendelea kufanya mazoezi vizuri. Kwa hivyo mimi sijapata lolote kuhusu kwa madokta. Mimi nafikiri tuko vizuri katika maeneo yote, sio hata mechi yetu ya mwisho tulipocheza tulikuwa tunaonekana tuko vizuri. Nafikiri ni swala lilobakia sasa hivi ni kuondoa fatigue tu ambayo limetukabili mpaka kufika hapa, lakini in general timu iko vizuri katika idara zote, na naamini kwa sasa tuna kikosi kizuri kwa muda huu kuliko kipindi chote cha nyuma nafikiri. Kwa hivyo mimi nafikiri ni swala la kufanya kazi katika maeneo yote kuhakikisha tunakuwa bora na kuweza kushinda mechi ya kesho.